Mara baada ya Tundu Lissu kukamatwa na kuzuiwa kuingia nchini Angola na kunyang'anywa hati yake ya kusafiria, je, nini kinaendelea mara baada ya Tundu Lissu kukamatwa? Chadema wametoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka hivi: Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wengine wa upinzani kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, baada ya kuzuiwa kuingia nchini Angola kuhudhuria mkutano wa Jukwaa la Demokrasia nchini humo bila maelezo yoyote ya msingi, tunapenda kutaarifu umma na Watanzania kwamba Mheshimiwa Lissu bado yuko jijini Luanda akisubiri taratibu za kusafiri kurudi nchini Tanzania kukamilika. Tutaendelea kuutaarifu umma kila hatua ya jambo hili kujua nini hasa kilichojiri katika sakata hili. Imetolewa leo Ijumaa tarehe 14 Machi mwaka huu 2025 na kusainiwa na John Kitola, mkurugenzi wa mambo ya nje na diaspora. Hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Chadema ikielezea nini kinachoendelea mara baada ya Tundu Lissu kuzuiwa kuingia nchini Angola. Taarifa yenyewe inasema kwamba Tundu Lissu bado yuko nchini Angola akisubiria taratibu kukamilika arudi nchini Tanzania.